Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Tuko mbele zako, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, tunakuabudu, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, kimbilio, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Nataka kuomba. Amen. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza, ninakubariki, ninakuheshimu. Baba yetu uketi katika kiti cha enzi kule juu mbinguni, Mfalme wa amani, hakuna Mungu kama wewe. Ni siku ya leo umeiandaa tukue mahali hapa. Kwa hivyo Baba, nafunika kikao hiki kwa damu ya dhamani, damu ya Yesu Kristo. Ninaombea kila mmoja aliyeingia mahali hapa, katupe masikio ya kusikia neno lako. Kazi ya shetani ondoa, nguvu za giza ondoa, katupe uzemi mmoja, usituache mwana wa Mungu. Ninapoenda kuhubiri mwana wa Mungu, tangulia mbele nikufuate, maana unaenda kutenda haya na kutukuza na kuabudu na kuheshimu, maana wewe ni Mungu, na kando na wewe hakuna Mungu mwingine. Kwa hivyo unastahili heshima, unastahili utukufu, na ni kwa jina la Yesu nimeomba. Hebu tukae chini hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Pastor Hellen Sunguti, kanisa ni Sonrise, headquarter ikiwa ni Kokoli. Kama bado sijahubiri, nataka nikaribishe kila mmoja mahali hapa nikisema karibu katika boma hili. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaongea lolote, nataka nishukuru familia ya boma hili, nisema asante, tumeunganika pamoja na tukasaidiana, na ninawapenda na ninawashukuru, maana ni watu wa Mungu na nimeona kitu kizuri. Amen. Kwa hivyo sitakosa kusifu familia hii, licha wanaonekana wana ububu. Amen. Lakini ni wazuri kabisa, pamoja na watoto waliowazaa, Abraham akiwa ndani na wengine, ni wazuri sana. Kwa hivyo nataka niseme mama tumekuwa na yeye, tumeshiriki na yeye kwa miaka 5, amekuwa mama mzuri na mtoto wake tumekuwa pamoja naye, lakini ni mapenzi ya Mungu yametendeka, tunataka tumwachie Jehova, maana ni yeye aliyemleta huu ulimwenguni na tena yeye mwenyewe amemtwaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kuhubiri sababu ya mvua, nataka nihubiri neno la Mungu. Nataka nikwambie jambo moja ndio nianze kuhubiri. Mahali hapa mimi sijakuja kuleta udini, nimekuja kutangaza Kristo. Maana katika yeye kuna amani. Na wote wenye mwili ni lazima tumfuate Kristo ndipo sasa tuweze kuona ufalme wa Mungu. Amen. Kwa hivyo nimekuja kuleta Kristo na sijakuja kuleta udini wala sijakuja kuleta upishi. Nimekuja kutangaza Kristo aliye hai. Sababu gani nitangaze Kristo aliye hai? Yule aliyelala hasikii tena. Haleluya. Bali sisi tulio hai ndio tutakalo kusikiza na tubadilishe mienendo yetu ili Kristo akuja tumulaki mawinguni. Mtu aseme tu amen. Kwa hivyo sijakuja kuleta dini, nimekuja kuleta Kristo. Amen. Haleluya. Kuna wengine wamewaamsha kama wachungaji wasimame, hawajaamuka kwa sababu wanaficha mambo yao. Lakini mimi nitatangaza Kristo aliyeniita. Maana wakikuita mchungaji kuja usalimie na hujaamuka, wewe ni nani?
Ali omwilwachi inyokho khesiekho nse wenyokhe tawe, ewe nani? Abembwa mumusiembe kwa likhesi. Sijashtusi mtu. Amen. Haleluya. Nataka kuhubiri. Kitabu ni Danieli, mstari mkubwa 6, mstari mdogo 4 kuendelea mpaka 9.
Kitabu ni Danieli 6 mstari wa 4 kuendelea. Basi mawaziri na viongozi wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuona sababu wala kosa. Kwa maana alikuwa mwaminifu, wala hakukuonekana kosa wala hatia ndani yake. Mstari wa 5. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli hiyo, tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na viongozi wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario, ishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na wasimamizi na viongozi na washauri na watawala wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako ee mfalme atatupwa katika tundu la simba. Sasa ee mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibatilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuelekea Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kulikuwa na mtu wa Mungu anaitwa Danieli. Danieli alikuwa mtu wa Mungu, alikuwa mcha Mungu. Lakini kulikuwa na mambo yenye yalikuwa yanatendeka katika maisha ya Danieli, na haikuwa inatokana na Mwenyezi Mungu, bali ilikuwa inatokana na shetani. Najaribu kuongea Kibukusu, nitaongea pia na Kiswahili, ama nitahubiri katika Kiswahili na Kibukusu. Bwana asifiwe. Danieli kulikuwa na mambo yenye aliyapitia na yalikuwa magumu mno. Maana Danieli alikuwa anajua anaabudu Mungu gani. Danieli alijua anaabudu nani. Amen. Haleluya. Lakini watu waliokuwa naye karibu wao hawakujua Mungu Danieli anamwabudu. Haleluya. Wao walikuwa na misingi mingine tofauti na msingi wenye Danieli alikuwepo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika hali ya Danieli kumjua Mungu, Mungu aliye mwaminifu, kuna mabradha zake, kuna masista zake waliokuwa wameunganika pamoja wakidhania ni mandugu katika Kristo, lakini hawakuwa mandugu katika Kristo. Maana katika kule kumcha Mungu Danieli alipendelewa. Ukisoma Biblia inakuambia Danieli alipendelewa na mfalme Dario. Haleluya. Na akawa mkubwa kwa ile ofisi, akawa mkubwa wa wengine.
Na Biblia inaniambia vizuri, wakati alikuwa mkubwa walikuwa wanamtafutia makosa ili afanye nini? Afutwe kazi. Haleluya. Lakini katika hali ya kumtafuta makosa, sababu alikuwa anamjua Mungu na anamuelewa Mungu ni nani, walitafuta makosa na hawakuona kosa lolote lenye wanaweza kumstaki nalo. Haleluya. Na wakati walitafuta kosa hawakuliona, wakaenda kwa sheria ya neno la Mungu. Wakaenda kutafuta makosa katika kuabudu kwa Danieli. Walienda kumtafuta, yani kwa makosa yake. Danieli hakuwa na kosa lolote katika ulimwengu wa asili. Amen. Lakini walimtafutia makosa katika kuabudu kwake. Wakamtafutia makosa. Na wakati walimtafutia makosa, wapendwa, walienda wakakaa vikao. Wakasikizana, tufanye namna gani? Tufanye nini ndipo sasa tuweze kumshinda Danieli? Wakasikizana, wakasema tukae pamoja na tupitishe sheria ya kuwa hakuna yeyote atakayemwabudu Mungu aliye hai. Hakuna yeyote atakayemwabudu Mungu kwa siku 30. Haleluya. Sasa katika hayo kuna kosa lilipatikana kwa ajili ya Ibrahimu. Kuna kosa kwa ajili ya Danieli. Haleluya. Kuna kosa lilipatikana. Maana kitu chenye kilifanya Danieli aishi, kitu chenye kilifanya Danieli apendwe, kitu chenye kilifanya awe kiongozi katika wale waliompiga vita, ilikuwa tu ni Mwenyezi Mungu alimpa kibali ndiposa akawe kiongozi. Haleluya. Ndiposa akaweze kukubalika. Haleluya. Lakini nataka nikuambie mpendwa, walipopata makosa, hiyo haikuwezesha Danieli akose kumwabudu Mungu, wala haikumfanya aweze kumwabudu Mungu wake. Yeye aliendelea akafungua madirisha ya kuelekea Yerusalemu, na akafungua madirisha. Yeye aliabudu kama kawaida mara tatu, akaabudu akisema unastahili. Licha alikuwa amejua njama, licha alikuwa amejua siri zao, lakini hazikumfanya aache kuabudu Mungu. Haleluya. Amen. Siri zenye walikuwa wameongea, milango kama imefungwa. Haleluya. Waliongea maneno magumu, wakamshughulikia. Nadhani hata ule wakati pengine walifanya mambo yao, walitafuta sumu, walitafuta vitu vyote kumfanyia dhihaka, lakini hawakuweza. Maana Biblia inaniambia walimtafuta makosa na hawakumuona, which means walimjaribu njia zote, walimjaribu kumfanyia mambo yote yenye walikuwa wanataka, lakini hawakupata kosa. Lakini wakarudi ndani ya Biblia ndipo walipopata kosa. Na kosa la Ibrahim, la Danieli lilikuwa ni kumwabudu Mungu. Kosa la Danieli lilikuwa ni kumwabudu nani? Mungu. Nataka niseme kitu wapendwa mahali hapa. Nataka ukikuja mahali hapa, maana sitaki kuhubiria mtu aliyekufa, na kuhubiria wewe uliye hai. Na nataka ukitoka mahali hapa utoke na kitu uende nacho nyumbani. Ninajua umesoma sana, ninajua una ujuzi sana, ninajua una ufunuo sana, najua unajua maandiko sana, lakini neno la Mungu kila wakati ni neno lipya. Na inastahili tu neno hilo ukaweza kusikia hata kama umeshalisikia mara 10. Haleluya. Maana neno la Mungu kila wakati ni neno mpya. Haleluya. Haijalishi umesoma zaidi yangu, haijalishi unaweza ongea Kisungu, haijalishi kanisa yako inahubiria Kiingereza, lakini leo hii Mungu sio wa Kiingereza, Mungu sio wa Kibukusu, Mungu sio wa Kiswahili, na Mungu anasikia lugha zote. Kwa hivyo leo hii nataka kuhubiri neno la Jehova. Na hapa hakuna maarifa wala ujanja, ni kwa neema tunahubiri. Haleluya. Danieli alihukumiwa tu kwa sababu aliabudu Mungu. Na hakuabudu tu Mungu, maana kuna Mungu na miungu ya ulimwengu wa kawaida, lakini alikuwa anaabudu Mungu wa ukweli, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu aliyekuumba wewe, Mungu aliyezitandaza hizi nchi, Mungu aliyewaambia maji yaende pamoja, nchi kavu iende pamoja. Yule ndiye Mungu aliyekuwa anaabudiwa na Danieli. Haleluya. Penye umekaa nataka tu useme amen. Kama umenisikiza nipungie mkono. Haleluya. Nataka nikwambie kitu mpendwa. Maisha yetu jinsi yalivyo ndivyo Danieli alivyokuwa. Katika huu ulimwengu kuna watu tumejitoa kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Kuna watu tunaishi maisha Ya shida ni kwa ajili ya wanadamu wametuumbia njama. Haleluya. Tunaishi maisha ya kukataliwa na watu wetu na jamaa zetu na marafiki zetu, ni kwa sababu tunamwabudu Mungu aliye wa ukweli. Haleluya. Tuna watu tunakataliwa ni kwa sababu Mungu yu upande wetu. Haleluya. Watu wanaenda kufanya njama kisirisiri kutuangamiza, lakini nataka nikwambie Mungu akiwa upande wetu hakuna silaha itakayoinuliwa, maana Jehova yu upande wetu, maana Kristo yu upande wetu. Haleluya. Jambo tu kubwa ni kujitoa kwa ajili ya kumwabudu kwa ukweli. Jambo kubwa ni kujitoa kwa ajili ya kuacha dhambi. Maana ukienda kanisa lenye hawatakuhubiria kuacha dhambi, toroka katika lile kanisa. Kuna washirika wengine ukienda kule, pastor akikuja anakuambia, ndugu, haukukuja Jumapili, tulikumisi sana. Na hatukuona taiti yako ndani ya madhabahu. Hatukuona fungu la kumi yako. Hatukuona sadaka. Lakini watu hawahubirii dhambi, hawaambii watu makosa yao. Imefanya dunia imelegea, imefanya dunia tunaenda motoni, imefanya dunia tumeshikilia dhambi kuliko kumshikilia Kristo. Lakini ni nyakati za mwisho, Yesu anarudi kuchukua kanisa lenye inastahili tusimame jinsi Danieli alivyosimama. Licha walimpangia njama, licha walimkataa, licha walimpitishia kwa vyovyote vile, lakini nataka nikwambie Danieli alisimama wima, akafungua madirisha kuelekea Yerusalemu na akaabudu mara tatu.
Amen. Asante kwa Yesu.
Haleluya. Akaabudu mara tatu. Ninashangaa na kanisa la leo. Mtu anapoinuliwa katika kiroho wanamuita na majini. Kanisa la fulani lina majini. Haleluya. Mtu anapoinuliwa kiroho hahubiri Kristo ni Bwana, wanamwambia siku hizi ana majini. Haleluya. Nashangaa na wanadamu walioumbwa na Mwenyezi Mungu. Danieli alipoinuliwa, Danieli alipokuwa anapendwa na Dario, haleluya, kuna wengine hawakufurahi, kuna wengine hawakupenda, haleluya, kuna wengine hawakumtakia, haleluya. Lakini kulikuwa tuna mmoja mwenye alikuwa anamtaka, kulikuwa tuna mmoja mwenye alikuwa anampenda, kulikuwa na mmoja mwenye alikuwa anamwabudu, kulikuwa na mmoja mwenye alikuwa anamrudia. Alikuwa ni Yesu Kristo, alikuwa ni Baba aliye hai. Kwa hivyo uniite niko na majini, morali tunajua mwenye ninaabudu. Mimi nitaendelea kuabudu. Uniite mimi ni mchawi, mimi sitaki kujua, jambo ni moja. Morali tunajua na kuabudu Yesu aliye hai, aliyeniita, aliyenitakasa, aliyeniita tangu kuzaliwa. Nitahubiri neno na neno litaendelea, maana sitaongeza ujuzi na ujanja wangu, bali nitaita Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Danieli kuna mambo alifanyiwa. Ninajua uko mahali hapa unataka kumtafuta Kristo sana, unataka kumwabudu Yesu sana, unataka kutafuta Baba aliye mbinguni, lakini kuna vikwazo vimekukatalia, lakini kuna machungu vimekukatalia. Nyumbani kwenyu penye unaishi kuna nguvu za giza zinakukatalia. Mahali penye unakaa kuna nguvu za giza zinakukatalia. Haleluya! Nataka nikwambie Yesu yu hai, anataka roho yako, anataka maisha yako, anataka kubadilishe, anataka kusimamie jinsi alivyosimamia Danieli.
Asante kwa Yesu.
Haleluya.
Amen.
Kristo anataka kusimamia mtu mahali hapa.
Yes.
Haijalishi Danieli walishikwa na wenzake wakapelekwa Babylon. Haleluya. Lakini wakati walifika huko walihubiri.
Yes.
Wakati walifika huko waliita Jehova. Haleluya. Wakati walifika kule hawakuogopa. Na wenzake waliokuwa nao hawakuogopa, walihubiri. Haleluya. Ndiposa ulikuwa unaona wewe mchungaji anasema ufunuo sijui nini. Yaani kuna kitu inamwambia nena hivi. Kuna kitu kilicho ndani mwake kinamsukuma sema. Hata kama wamekataza sema. Hata kama wamesema usihubiri sema. Haleluya. Haleluya. Maana kuna kitu kilikuwa kimeandaliwa. Haleluya. Ndani mwa Danieli kulikuwa na kitu kilikuwa kimeandaliwa, na jinsi ulivyo kuna kitu kimeandaliwa na Mwenyezi Mungu na wewe.
Asante kwa Yesu.
Wewe uliopo mahali hapa ni wewe unatakana kufungua familia yenu. Ni wewe unatakana kununua gari. Ni wewe unatakana kununua shamba.
Oh yes.
Ni wewe unatakikana kuwa mtu mkubwa katika familia, maana uliwekwa muhuri jinsi Danieli alikuwa amewekwa nini? Muhuri. Haleluya. Kuna vitu vikubwa vikubwa Mungu anakutakia, lakini kuna watu nyuma yako hawataki uende. Haleluya. Kuna watu nyuma yako wanakushikilia. Kuna watu nyuma yako wanakataa. Haleluya. Kuna watu nyuma yako wanakuburuta. Haleluya. Kuna watu nyuma yako hawataki. Ndugu zako wenye umezaliwa nao tumbo moja hawataki. Wa mama yako hataki. Ndugu zako ni marafiki hawataki. Ukisema usonge wanakushikilia.
Jesus.
Sio Danieli tu peke yake, hata na sisi.
Kweli.
Haleluya. Kuna vitu tunapitia, kuna msongamano wa mawazo, kuna magonjwa tuliyo nayo haiko magonjwa yetu.
Yes.
Haleluya. Kuna chuki zenye watu wako nazo kwa ajili ya sisi. Hawataki uinuliwe, hawataki ukuwe mtu kwa familia. Ulisomesha watoto vizuri, watoto hawana kazi. Ni kwa sababu gani? Mungu akasema anatuwazia mawazo mema, wala mawazo yake sio kama ya wanadamu. Haleluya. Lakini alipokuwa anakuwazia mema, kuna mwizi alikuja kukufuruta ili watoto wako wasibarikiwe, ili watoto wako wasifunguliwe. Ulitaka kununua shamba, wameenda kuenda kwa waganga, mpaka ukipanda kupanda kwa shamba, mimea hiyo mimea yako haiendi. Ili hali sisi watu wa Mungu tuko tunaangalia tu, hatuhubiri injili ya upasaye toba, watu wabadilike na mawazo ya shetani ikaweze kuvunjika, watu wa Mungu wamuone Mungu.
Amina.
Haleluya. Haijalishi penye unakaa unaniongea nini, lakini mimi chenye nakwambia nimeleta Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aliyenituma nikahubirie watu, aliyenituma watu wafunguliwe, aliyenituma watu waokoke na wabadilike, waache mila na desturi.
Amina. Asante Bwana.
Maana wakati wa kuhubiria kwa baraka ziliisha. Na kama huwa unaenda kwa kanisa kuhubiriwa baraka, walile shida. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kanisa la leo lingelikuwa ni kanisa la Danieli, watu wangetoroka. Maana kanisa la leo wanataka miujiza. Kanisa la leo wanataka baraka. Kama utahubiria juu ya baraka, watu watatoa. Kuna kanisa nilienda mahali Nairobi, haleluya. Nikawaambia Chandara Bakuras, Rima Saida Setara. Nikasema mambo yote. Sometimes lugha hizi tuzichunguze. Maana ni Biblia inasema na hizi roho zichunguzeni. Shandaraisa.
Akosi.
Na kumbe ni lugha ya kujiiga. Amen. Hallelujah. Mtu amejiiga Shandara Bakuras. Riverside kesha 1 square 2 square court 1. Hallelujah.
Amen.
Lakini amejificha katika lugha na huku anafanya dhambi. Amejificha katika lugha na huku hamwabudu Mungu wa ukweli.
Oh.
Haijalishi mtasema Mama Hellen ana majini, lakini nitaabudu Yesu na nimwambie Yesu anaishi, nimwambie Yesu anatawala, Yesu ana nguvu za kurejesha waliopotea, waliovunjika mioyo, ana nguvu za kuwarejesha.
Asante kwa Yesu.
Haleluya. Nilikuwa namwambia Mungu nataka nihubiri hata kama watakuwa watu watano. Nataka nihubiri mahali hapo, naomba Mungu nisinyamazisha ama zuia mvua isinyeshe kwa ajili ya neno la Mungu.
Amina.
Haleluya. Na ninajua neno la Mungu litatimia mahali hapa, ndiposa mvua ikaweze kunyesha. Haleluya. Haleluya. Nikaenda katika lile kanisa na nikasema roho, nilikuwa nadanganya tu. Nasikia sema roho wa Mungu ananionyesha kama mtu ana shilingi 5,000 alete kwa ajili ya uponyaji. Kama mtu alete 10,000 kwa ajili ya uponyaji. Nikasonga nikaona wanakuja wanaleta. Amen. Naona Mungu ananionyesha kama umebaki na 2,000 wakaleta. Kama una 1,000 leta, wakaleta. Haleluya. Nikaenda mpaka 50. Nikaona wa 50 wakaleta. Na nikawaambia Mungu ananionyesha ya kuwa mkitoka mahali hapa mnaenda kubarikiwa. Hata kama ni transport uko nayo usikose kuleta, leta. Wakaleta. Hata ukitembea kwa miguu enda utembea, lakini leta. Wakaleta. Haleluya. Nilikuwa nimewaambia Mungu atatenda.
Sika. Nikawaambia shetani amemuiba kiasi gani? Ni muujiza gani uliona? Ulitaka nikutendee nini? Nikamwambia hizi pesa mmeleta kwa sababu mimi ni mwanadamu nitazikula. Lakini hakuna baraka na hakuna kufunguliwa. Mniletea kwa sababu ya tumbo na nimewaonyesha adabu. Siku nyingine mtu akikuja akisema toa toa toa, ujinga muache. Haleluya. Maana katika ufalme wa Mungu tusipowaambia watu ukweli tunawapotosha na watamuona Jehova. Kutoa kuko yes, hatuwezi kukataa. Tunatoa, lakini sio kwa ujinga mtu akubembeleze toa toa, na unatoa ili hali mwenyewe hauna chochote. Ukiwa unatoa shilingi 50 ya transport ungeendea nini nyumbani? Ni muujiza gani ungetendeka? Lakini kwa sababu umetaka baraka, baraka zenye hauelewi, haujaokoka, wewe ni malaya, wewe haumjui Mungu, haufanyi jinsi Mungu inavyompasa, na unataka baraka za Mungu. Wapi? Umeona wapi? Na nani atakubariki? Yeye atabariki wenye wanamkubali, yeye atabariki wenye wanamjua. Kama baba yako ni shetani, utaenda na shetani. Maana shetani ana baraka lakini hazitumu, hazina mahali zinakupeleka. Haleluya. Maana tumehubiriwa tukisema tuna majini, lakini wakituhubiria tuna majini, wakitusema tuna majini, kwa makanisa wakisema tuna majini. Huo ndio wakati sasa tunainuliwa. Huo ndio wakati Yesu anashuka. Huo wakati ndio tunamuona Jehova. Maana hatuabudu mwanadamu, hatuabudu dunia. Danieli hakuabudu hao, aliabudu Kristo. Haleluya. Ninajua uko hapa kila wakati unaenda kanisa, unamwabudu Mungu jinsi wale marafiki wa Danieli pia walikuwa wanaabudu, pia wao walikuwa wanamjua Mungu. Unaenda kanisa kila wakati, unamwabudu Mungu kila wakati, lakini mkanisa niyo waliba huoya, pastor anakutongoza. Ni heri waniite niko na majini, maana sina majini, nina jini moja, na huyu jini moja ni Yesu Kristo anayemeza madogo madogo.
Tuambie.
Haleluya. Kuliko waniite msharati na ninatangatanga kwa wanawake na mimi ni mchungaji. Nataka mnichukie sana. Maana Danieli alichukiwa. Utasema ukienda. Danieli alikataliwa. Danieli alisemwa. Na usiposema amen, mitima yao itasema amen. Haleluya. Haleluya. Ni heri nikataliwa kwa ajili ya neno. Ni heri nikataliwa kwa ajili ya kitu safi. Ni heri kanisa lako pastor wako akwambie kwa pastor yenu kuna majini, kwa sababu alikufunga, yeye ni msharati, yeye ni mnyang'anyi, yeye ni mwizi, yeye anafanya mambo mabaya, na anakuambia kwa pastor yenu kuna majini. Sitakataa siko na majini, lakini mimi mwenyewe ninamjua, ninayemwabudu, ninasimama sehemu ya Danieli. Hata wanikatae, nitahubiri Injili.
Ndio.
Haleluya. Wemonyile. Olekile kwemonya. Kubera sindu sikhulimo bale ba Danieli nibo kekhalanga nena babo. Wenye wasikii Kiswahili mtanisamee kidogo. Haleluya. Nibo kekhalanga nena bababo. Haleluya. Bosiba mwemonyesanga khunje monya. Nolobona so omundu ali jirani wosa khaula likhuwa ta kajira khumuta nekemonya. Kusipiti kwa shetani kumulimo. Kwa sababu neno linaendelea, mbona unafinya mwenzako? Olinga balomanga kanjata. Lazima nitaanza. Hubiri. Hakuna crusade ingine nitaleta, hii ndio crusade. Mtoto ameleta crusade. Na ni lazima mahali hapa nihubirie watu ukweli. Haleluya. Mwanamke simama, hubiri Injili. Usharati wanawake tu, wanaume wanawake tuache. Yaani nashukuru Mungu kwa jambo moja. Penye mimi huwa naenda kuhubiri, bakasema kolanga si yenya yenyeta. Bali bibira ni pia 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 pia. Hapana. Wanajua tu nitawasema. Sababu hawajakuja kushiriki, wamekuja kutafuta maboyfriend na magirlfriend mahali hapa. Na hapa tunahubiri Yesu aliye hai.
Amen.
Maana hautanipata kwa usharati.
Nenya mayi bafunguliwe, nenya bamayi bafunguliwe, nenya bababa bali ano basakhulu bafunguliwe. Miaka yetu ya kuishi ni miaka mingi sana, sio tukufe na miaka 50. Haleluya! Lakini ikiwa utakubali Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, baba we bikio, utaishi miaka zaidi.
Tuambie.
Haleluya! Maana Mungu wetu anatujaza rehema na neema yake tunafuatana naye. Haleluya! Kwa hivyo tunaishi kwa ajili ya kuona vitu kuu. Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo mahali hapa ni Jehova, mahali hapa ni Mungu. Mtu ukitoka mahali hapa enda ubadilike. Hii ni crusade Mungu amenipea kwa mikono yangu. Nikuhubirie kama umevuka manyoka uende uache. Nikuhubirie kama umevuka burukenge uende uache. Kama umevuka manyungu huko uende uache. Maana usipoacha moto wa Mungu unakulamba.
Yes.
Haijalishi wewe ni nani. Balala bafundike, balala basalile, balile mzekere bwachata. Leo ninahubiri kwa sababu nimetiwa mafuta. Hata wengine walienda kufunga, maana walijua nina majini na niko nakuja area hii kwa ajili ya kuhubiri neno. Kwa hivyo wengine wameenda mafungo. Shandara Isabakaza Kuriasi Riverside Square 1 Square 2, wameomba wakiita Mungu wao, Mungu asiyejulikana huyo, wakifikiria sitahubiri. Hapa mahali ninahubiri, hapa mahali Yesu anatawala. Na jinsi watumishi wa Mungu tumekanyaga mahali hapa, tunavunja nyoka na nge, tunavunja madhabahu ya kishetani, tunavunja manyoka yenu, tunavunja mitungi yenu, tunavunja kila sarakasi, maana tulipewa uwezo na mamlaka.
Kweli.
Haleluya. Dunia inaenda wapi? Dunia inaenda wapi? Kuna mahali mnaenda? Watoto wasichana mnaenda wapi? Mpaka na nguo zenye mnafanya na msima mai kama mbere heshima bwena. Sasa ndikucha ne kutira sana kutimani. Mimi sina hiyo mchezo yenye mnafanya huku. Mwabatarawa be lwachise muhulanga niko be lwachi balomata. Nono wechile waminenga khuchimbakha chisiri chishitaka chikhwira oli khuchimbakha. Baada ya kutoka hapa uende ufungulie wanjire. Omanya bale walundi musiloso ukonde kutoa musecha wo mmesi. Haleluya. Baada ya kukuja hapa usikize neno la Mungu, waje chimba kachewo musibero. Neno linafungua watu. Neno linaweka watu huru.
Yes.
Amen. Haleluya. Haleluya. Lazima neno, lazima neno, lazima neno, lazima neno lihubiriwe. Oh, lazima neno, lazima neno, lazima neno, lazima neno lihubiriwe. Oh, lazima neno, lazima neno, lazima neno, lazima neno lihubiriwe. Oh, hata wazee wakatae. Oh, hata wamama wakatae. Oh, hata wababa wakatae. Oh, na wasichana wakatae. Oh, na wavulana wakatae. Oh, lazima neno, lazima neno, lazima neno, lazima neno lihubiriwe. Amen. Hebu tukae chini. Haleluya. Ukatae, usikatae, unipinge mimi, ukose kunipinga. Kuna yule atakuja kuhubiri na ni lazima neno lihubiriwe.
Jina la Yesu.
Kama kuna lineage yako Mungu alibariki ya kuwa mtabarikiwa, wakuroke, wakatae, ni lazima aliyo yakopanga Mungu yatakamilika.
Nono bulosi bwe musikalame muno. Mwakhayila khubulosi. Haleluya. Babalimu bebwacha buli nyanga, hata mukilile mwalimu chana sekenya okhetela mbona. Mulifanya jamuka. Lakini akhaila akanile khwira busa nenaye chindemu. Haleluya. Mulikatalia. Mulikatalia. Watu waliokuwa na Danieli walikatalia maovu. Walikatalia ujinga. Hawakuwa na werevu. Haleluya. Bali nocha mumayele niacha kukubura, akubura nga bechango wako silesi. Bali mama ako kakechile kali kumusango. Kumusango kubechanga kwa mile wa. Imetoka wapi? Badilika. Tuache dhambi. Kama ni dhambi kuacha, acha. Vitu kukholekhe, vitu kumala wala bukhabisa, orechanga senda bammo.
Oh.
Okhafuwa bititikira senda bayonge.
Alangati.
Enda mulia wabayayo niye khakhwira.
Ma.
Ile nyoka uliofuka ndio itakuwa. Maana apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Maandiko.
Haleluya. Ewe wira bebe bene babo basoma. Mwenzako, watoto wa wenzako unawaroga. Ewe ya bakhasi babene. Ewe ukoli wose balamuwoya. Wakhamukisasa mwikunia bamuwoya nnyo.
Nasi.
Haleluya. Ona apandacho mtu ndicho atafanya nini? Atavuna.
Kweli.
Kwa hivyo nimesikia Madeline wakati imevuna mazuri, imepanda mazuri, si itavuna mazuri. Efwe bakhasi bechindana bayesisa kucha Madeline, khwakhebula baleme Madeline bakhusilikhila shida si. Maana wametenda mazuri wanalipwa mazuri.
Ni kweli.
Haleluya. Kwa nini tusiache dhambi? Babu yuke nasa. Ngoro munde kwa kusisala mandole bulayi. Haleluya. Okundi ali abekha mubona khotali khane khariusa. Ndibusa. Na nitakuhubiri nikwambie ukweli. Lekhanane babana babene bafungulibwe. Lekhanane ne chingoba cha bene. Lekhanane ne basecha babene. Lekhanane ne bakhasi babene. Moto utawaka. Na Yesu anakuja kwa ajili ya kuleta ule moto. Watu tutubu dhambi. Nalo babika sibili muno nibyo bawoyanga bikosi bali aho. Haleluya. Lazima tusimamie Mungu. Ni lazima tumuite Jehova. Ni lazima tumsimamie Mungu. Mchezo katika madhabahu ya Mungu imeisha. Na uli mukanisa niye bakholanga kumwinyawe cholekhe rura mukanisa omu. Kimbia. Kama kuna kanisa yenye wanafanya mchezo, ondoka. Enda kwa kanisa yenye wanasema ina majini, itakwambia ukweli. Maana mimi kwa madhabahu sitakuficha, nitakwambia. Dhambi inabaki kuwa dhambi. Hakuna kupembeleza dhambi kwa madhabahu. Na Yesu anarudi kuchukua kanisa. Ayu mlangoni. Amen. Amen. Kwa nini tukatalie dhambi? Sina sikira na upa bikumba bana bawasyo. Sina sikira na oroka bana bawasyo. Ewoli ukoli uliana ne kazi sonyolanga ta wa apply buli abundu sonyolanga kazi ukoli wa mwene. Khune ndo omundu okutira ngengo nga badira Daniel. Haleluya. Kumurwa kwamenya kukuchuna kuolanga ta wamile pana tosyale. Enda watafute watumishi wa Mungu wako. Watumishi wa Mungu. Lekhana bari pakashaita bano. Sanderere saida sanderere. Lekhana nabo. Tafuta watumishi wa Mungu walio wa ukweli. Wapakwa mafuta kutoka juu mbinguni. Pastor wewe khale naye ngabona omukhasi abere. Ali nduku. Alubonori. Amen. Yaani tu pastor wako.
Umekaa na yeye, akiona mwanamke anapita huku nyuma, unajua sisi wenyewe tumeokoka huwa tunavaa nguo mzuri zenye hazionyeshi maumbo, maana mwanamume ni kama gasi.
Haleluya!
Amen. Mwanamume ni kama gasi. Ukifanya hakuna kibiriti inawaka yenyewe. Sasa wewe kama umeenda kwa kanisa unaonyesha maumbo, unaonyesha kila mahali, unataka nini? Unataka kazi wapi? Na ikishawaka nani ataizima? Amen. Na ukupata kwamba tuko kanisani, pastor wewe mshirika wako umekaa na yeye, ukiona msichana maumbo inaonekana, unamwambia mwenye mko naye na mnapendana, hata watu wanajua kanisa, bali pastor kasima fulani, pastor anapenda fulani. Msichana akipita hakuna kufunika macho, anamwambia ewe ndugu obonorie. Ne pastor bakholanga kamera aka ne bali ano banyisije sasa bachekhanga ta. Amen. Haleluya. Wenye wanafanya haya hawawezi wakakuja hapa nikahubiri, maana wanajua nitahubiri dhambi. Haleluya. Kwa hivyo anainama tu, akishakulalisha na unakuwa mama kanisa. Maana mwenye alikuwa mama kanisa alimlalisha, alichoshwa na yeye, sasa anampromote mwingine mpya. Sema vile nilikaa nikaonelea huyu mama Gladys ndiye atakuwa mama kanisa kuanzia leo. Kwa hivyo every year wanabadilisha viongozi. Maana haelewi watu wa kule Bible huwa kimiinda. Watu wamechukua Biblia kuwa kazi ya kienyeji ya shetani. Biblia ni neno la Mungu na ni lazima tuhubiri ukweli. Achana na dhambi, tamaa itakupeleka motoni. Tosheka na mmoja uliye naye. Amen. Siku hizi misitu iko wapi? Kwa hii misitu tuachie huko Nandi huko. Tuachie Eldoret na Nakuru. Huku kwetu hakuna mashamba, misitu inakaa kufanya nini? Yaani wo ewenywesa jirani wo malane kumusitu. Yereba. Mara yesike jirani akamali amen kumusitu kwa sina. Na siku hizi watu wamejificha kwa dhambi. Siku hizi wanapanda miti nyingi na wanaacha vichaka kwa, yani hawataki kupalilia hizo nini ndogo ndogo. Miti ni nyingi karibu eka 3 na mtu hakuna mwenye anaeta alikimia na kimisala nikyo. Amanyire nisi akora. None jirani wa makabyala kimisala mamuza amuchichanga khoyo ta. Nekabaruwa ya muza abiramo ta. Chunga. Chinyanga chawa, chinyanga chawa kubalozi. Chinyanga chawa, chinyanga chawa kubalozi. Hebu mkae tu. Chinyanga chawa, chinyanga chawa kubae. Chinyanga chawa, chinyanga chawa kubae. Sabona chawa, sabona chawa kubatamba. Sabona chawa, sabona chawa kubalozi. Chawe, Yesu anarudi, zimeisha. Heno oluloka, olokele ala. Heno olumulosi, olokele ala. Heno olumubini, obinile ala. Heno olumuweyi, obelele ala. Oliyakana mutumbako wengene. Oliyakana mutumbako.
Haleluya.
Wewe rudi. Baba kidogo utaniruhusu kidogo tu. Wewe pia utaniruhusu kidogo kidogo tu baba. Kuna kitu nataka kufanya tu kidogo. Amen, sio kwa ubaya, kidogo tu. Sawa. Acha ubarikiwe. Kwa kuinua. Amen. Maana si kitu kibaya nasema. Haleluya. Mimi ni msharati. Ninaenda kanisani. Namjua Mungu. Naenda kanisani. Huyu ni nyama ndogo amenilalisha. Wewe kuja. Huyu ni afadhali usimamia hapa. Huyu ni nyama ndogo amenilalisha. Huyu ni nyama ndogo amenilalisha. Hebu wewe songa huku. Huyu ni afadhali na kanyama kidogo amenilalisha. Huyu naye ni amenilalisha. Na wakati wananilalisha hatukui ngapi? Wawili tena tunakuwa na Biblia inasema sehemu ya kuingia ni tundu la nini? La shindano. Kama tu hawa wote wako ndani mwangu, kweli tundu ya shindano litaingia. Mungu akaleta ukimwi, watu hawakuridhika. Wakasema ilikuwa kwa kijiko tukagawana. Mungu akaleta maneno mengine, ameleta corona, ameleta vitu vingi, watu wamepuuza. Sasa unaona imebaki nini? Si imebaki Yesu mwenyewe kurudi. Na ikirudi apate hao wote wako ndani mwangu. Na kila mmoja mwenye ninaenda anasema sweetie, sweetie number one, sweetie, sweetie. Ikienda kwa huyu sweetie, sweetie number one. Ikienda kwa huyu sweetie, sweetie number one ni nani? Hebu mkae chini watu. Nawapenda kwa jina la Yesu. Amen. Tuache dhambi. Kemba bola nandi kwabone. Sekhenja khumala kimiesi kitaru bakhatile omundu khubuweyi muno ta. Maana sijakuja kwa sababu nimetaka kukuja. Kuna vitu zingine hata matanga ingine inatendeka kwa sababu Mungu ametaka tuhubiri. Haleluya. Kwa hivyo sijakuja kwa sababu nimetaka kukuja. Nimekuja kwa ajili Mungu alinituma na nilijua ninakuja mahali hapa kwa ajili ya kutangaza Injili. Haleluya. Kwa hivyo sitaishi miezi mitatu iishe kama hapo Mungu anakuita. Anaenda kupiga mtu kwa usharati, maana Mungu anajidhihirisha na anajionyesha. Ni heri leo utubu na isikupate, lakini kama hautatubu itakupata. Haleluya. Ni leo utubu, achilia moyo wako. Danieli alikuwa kwa watu wenye hawampendi. Danieli alikuwa kwa watu wabaya. Na nataka nikwambie, ukisoma, sitaisoma sababu wakati imeisha. Amen. Wakati hao watu walimfanyia mambo yote Danieli, wakamtumba katika tundu la simba, kuna kitu kilitokelezea mwisho. Wao walidhania wamefaulu, wakiweka muhuri na jiwe, licha mfalme Dario alikuwa na moyo mgumu sana. Amen. Lakini walikamilisha mambo yao, wakamtupa katika tundu la simba. Na wakati walimtupa katika tundu la simba, wakafurahi, wakasema sasa cheo wamepata, wakasema sasa wamefaulu. Lakini Mungu naye ni nani? Kuna kitu alikitenda. Ninajua kuna hali unaipitia. Ninajua kuna mateso unaipitia. Ninajua mama mkwe hakutaki. Ninajua baba mkwe hakutaki. Ninajua ulisoma hauna kazi. Ninajua penye unafanya kazi kuna shida. Ninajua hauna shamba. Ninajua mandugu zako hawakutaki. Ninajua nyumba ulitaka kujenga na hujajenga. Umesomesha watoto na hujasomesha. Hiyo ni kazi ya marafiki wa Danieli. Haleluya. Walipangia njama zote, walimwambia mambo yote waliokuwa wanataka, lakini jambo moja, Danieli alifungua milango ya kuelekeza madirisha ya kuelekezea Yerusalemu, na akamuita Mungu mara tatu. Wakati alimuita hakuogopa, hakuogopa Dario, hakuogopa marafiki zake, hakuogopa simba. Alisema wacha liwalo na liwe. Haleluya. Na akaingizwa ndani ya tundu la simba. Akifika Mungu akasababisha, maana yeye ni simba wa Yuda, maana yeye ni simba wa masimba yote. Wakati alifika ndani ya tundu la simba, Danieli alikuwa na rafiki wa tabo aliyekuwa simba zaidi ya simba zilizo ndani ya tundu la simba. Haleluya! Ninajua wameroka watoto wako, ninajua wamekupeleka kwa waganga, wamechukua picha zako mpaka unataka kwenda operation.
Wa Yuda anashuka ili kuokoa aliyefungwa, ili kuokoa aliyenaswa. Watu wasema amen. Haleluya. Kulikuwa na baba, tukaenda tukamuomba, tukasema mahali hapa tumekuja tufanye hapa ibada ya marehemu, na ninajua jinsi tumekanyaga hapa nyayo zetu. Wewe ni tasa, na tukitoka mahali hapa utakuwa tasa, utazaa. Nikisema hivi saya na watoto watatu, kwa sababu tulifanyia tu ibada kwa shamba lake. Kwa hivyo mahali watakatifu mwalimu nga wichilolori nendeka unda studio ino olunoko kuwambana sababu okeumba ta Yesu aliwo. Haleluya. Tunahubiri injili ipasayo toba, watu waache dhambi, watu wa Mungu wafunguliwe. Hata kama wametoroka, hatutaogopa na hatutashishika, kwa sababu Jehova yu upande wetu, Simba wa Yuda yu upande wetu, malaika wa Mungu yu upande wetu. Walituweka kwa vitu zao, walituweka kwa manyangumi, walituweka kwa mabata, walituweka kwa machura, walituweka kwa vitu zao, lakini havitafaulu, sababu kuna Simba wa Yuda, sababu kuna miujiza. Baba anatenda, Baba anastahili. Kupitia mahali hapa unafunguliwa, unafunguliwa, mipaka yako inapanuliwa. Jambo ni moja, tubu dhambi. Jambo ni moja, acha dhambi. Bwana kutetee, Bwana kupiganie. Sema amen. Amen. Samba sababu aliulia mahali hapa lazima jinsi tumekanyaka madhabahu ichome. Nikaba lulyano malola andikanga chimeseji ho andikira girlfriend. Khesala sa niyo hocha kwa kana na naye utayabona. Wengine tunahubiri wanaandika mamessage, hawataki kusikia neno. Utayaona. Waliokuwa wamepanda juu ya Danieli walishushwa. Maana ukisoma Biblia wenyewe waliwekwa ndani ya tundu wakamezwa. Kwa hivyo wewe ukidhihaki neno la Mungu, ukinidharau, si kwa sababu mimi ni mwanamke nahubiri nini? Oandika chi message. One shida kama ni kazi utafutwa. Maana tuna uwezo na mamlaka. Wewe nataka nikuulize. Sijasema kwa ubaya. Hii simu umelala nayo mara ngapi kwa nyumba yako? Umetoka nayo kwa nyumba. Umekuwa nayo mchana yote. Tena ukifika mahali hapa bado tu uko na simu. Watu wengine ulimwengu wa kiroho utawapita, ama Yesu akikuja atawapita tu wakiwa kwa simu. Esala nalo lalita lali mwikulu. So sala sangele kubolera. Kuna watu wengine mpaka nashindwa nao. Sisi tuna imani na vitu tunavyovifanya. Esala nje nalo lalita lali mwikulu. Esala nje nalo lalita. Tubu dhambi. Tubu dhambi uone ufalme. Naona undebezo misala ndiye. Ni nini mnafanya? Acha dhambi. Bitina nibe mnavyolekha. Bikumbanira buidi bwo bupaba na bebantu lekha. Kulanga masala lisichikhilekha. Wacha mwenyewe akupiganie. Kucha kumukha mwana sio kumusilekha. Wanyanga omwana wakhubeye. Achana na dhambi. Sakhulu mwichilano ne bulosi mwalekhile kamaloko munju. Bana bawuyisyenge. Khubera malala nekhekabonele bayunde ngaki. Yani kana bawuyisye bayilile mu bayunde. Kakandi nabone kalyangerekhana. Kakandi kali mubayaya lweyano barusisye. Kakandi kali babichimwale. Ne balonja nabo.
Inafuata tu. Na leo si tunafuatilia. Kwa jina la Yesu, moto wa Roho Mtakatifu unachoma. Kila madhabahu, uchawi na uganga, watu wanafunguliwa. Watu wanapata amani. Maana tulipewa uwezo, nguvu na mamlaka ya kushika nyoka na nge, na hatutakufa. Maana tuko katika Kristo, tunahubiri ukweli wake na hakuna kitakachotendeka. Hata wakakupa bikumba sefu hata. Mulala khamoko makosa kimiboni alimanya khebichakho niendi tawe yaya. Kundi kechila nalise yayanga kelwachanga sabele khamubonakho ta. Ali khanesa nikho khano nisa makhanilwacha yayi. Khabona. Khembabolekho basime nikimalizia. Huyu mtoto nimesoma life history yake, wamesema alizaliwa na complication. Lakini ingelikuwa tu huyu mtoto hakuzaliwa na complication, na huyu mtoto afanye nini? Akufe. Andiyele nisanie wiri. No, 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 wiri basi. Ni nani ameua huyu? Ingalikuwa tu ni mshirika wa kanisa la Hellen Sunrise amekufa. Na kibahati mbaya amefanya nini? Amekufa, ama Mungu mwenyewe amemui. Andi bubolo bukendesa Helen arusishie sadaka. Oyu nona yekale mara hata wele yesikenya khobilayi. Oyu nona ye nanu wire. Oyu nona nanu wire. Ono sinabonekho ta. Mwasilile busa. Muli khubanga mwamano, muli mubonengekho lichune, mubonengekho kumusipuko, engubo eyo seli ya kawaida ta, kamachini kalimo, ngakholenge sari kumukhono, nakumulilo kumuro. Bwana umekawia, utatujia lini? Tumechoka maovu, twaomba uje Bwana. Bwana umekawia, utatujia lini? Tumechoka maovu, twaomba uje Bwana. Nili utakuja rafiki kwako. Ulimwengu waonyesha dalili za mwisho, hakika tunalomba, tunalomba kwa Baba, twaomba uteremke. Nili Bwana wetu, nili utakuja rafiki kwako. Ulimwengu waonyesha dalili za mwisho, hakika tunalomba, tunalomba kwa Baba, twaomba uteremke. Amen. Hallelujah. Kuna vitu zingine hata Yesu mwenyewe alikuwa anakataza watu wale waje wakuje, hata wakuje. Kwa hivyo kuna mtu mwingine lazima tu akuje, maana pengine wakati wako wa kuokoka umefanya nini? Umefika. Kwa hivyo hatuwezi kumzuia. Hallelujah. Leo leo jirani ona kaloma ngali amen ta. Omwene oyu. Yani omusolisa ali hapa hapo aliye sesuti ndai. Ndalomanga nandi amen bakhola sawa. Norela nakukosele. Yaani nilwacha injili ine yange na moya baba. Si nimeihubiri tu injili ya baba. Chenye kiko ndani mwangu ndio kinafanya nihubiri. Haleluya. Kwa hivyo nikihubiria ya baba unakasirika. Mpaka unataka kunifanya Stefano unipige mawe. Stefano, mimi si Stefano, nitaepa ile mawe na nitahubiri. Haleluya. Nono papa yukala kile bintu murumu kekale. Omanye rumu ilimo ba maroko liko fulose liwechanga khota. Omukhasi sachama ovyo ovyo ta. Nono kefungile erumu kamaloko kalimo libalila mubolanga saloma khali emeni ta. Kaukile sali ele nikhalikhe khachayo. Sekhenjakho eta noroho niyo chayo. Itaisha. Okhailo kanile. Vile nimekanyaga mahali hapa, nyoka zinakufa. Vile nimekanyaga mahali hapa, Uchawi inachomeka. Na hata kama nyumba ina uchawi ya kuroka na kuchukulia, hiyo nyumba itachomeka. Haijalishi itachukua miaka mingapi, haijalishi itachukua miezi mingapi, nyumba ya uchawi itachomeka. Amen. No haire, no haire, no haire, ne bapu no unganye se so nirwa jata ne bapu berwa. Abonekana akola atahubiri. Sawa. Sawa. Ukikataa atahubiri. Amen. Wakati wa pala mpunda iliongea, wewe ukikataa nisihubiri, kuna kitu kitakuja kuhubiri. Maana Yohana akasema, mimi nahubiri tu, lakini kuna yule anayekuja nyuma yangu mwenye ana nguvu. Kwa hivyo ukikataa sihubiri, kuna yule anakuja kwa ajili ya kuhubiri na kung'oa na kupanda. Acha dhambi. Habuoni wazi. Acha dhambi. Acha dhambi, acha majivuno, acha kiburi, acha kujiinua, maana kiburi hakuna mahali inakupeleka. Ni lazima tunyenyekee tumuone Jehova. Uwe mchungaji, uwe reverend, uwe bishop, hiyo ni title na hakuna mahali inakupeleka. Inastahili tuwe na Kristo. Hebu tuamke tukaweze kuomba.